9.
90.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Yeah, ziko 9.
Okay.
So hii hapa imekosa moja.
Hapo
1000 is missing.
Imekosa moja.
imekosa moja.
Yeah.
So
La.
Na ulituambia ni mita.
mita si mita bila dhao.
This is not 1 million.
Mita si mita, mita si mita bila dhao,
Yeah.
Bila thao.
bila dhao.
So, Gidi, naomba tu
Mko na hakika
mzee Mlianguku
Tumehesabu vizuri, si tumerudia hizi.
tunahesabu?
Julius, naomba tu nyamaze. Niko na jambo la kuongea. So patia Melan hiyo pesa.
Hata wacha nimpatie mpaka mkoba wa kuweka.
So, mi sijakwambia mpatie mfuko, weka hizo mfuko zako hapo kando. So, sikilia hiyo pesa kidogo tu hivyo. Haja kuna mambo ambayo nataka kufanya huko, tarudi niwaambie ni nini kinaendelea.
Okay.
Okay.
Jifiche nazo.
Okay, nitakuwa na hesabu zikifika 10 napea huyu. Ziko sawa hivyo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Lakini mi ningeomba tu.
Ehe.
Naona hiyo umefika 10 mpatie. Kama unahesabu pesa, hesabu tu moja,
Haya, sawa.
mbili, tatu, kila mtu akiona.
Sawa. Okay. Sawa.
Isikuwe sisi tumekuja hapa Mlianguku amekuja kutupatia makaratasi.
Haya, sawa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3,
Na wewe kutuambia hii ngapi imefika?
20,
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
30,
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
40,
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
60, 50.
Hey.
Hebu nikuulize
Ni furaha.
Umechanganyikiwa.
daktari.
Ngoja kwanza
Ni furaha.
Ni furaha.
tuhesabu jamani.
1, 2,
Tuendelea na kuhesabu.
Ni furaha, msinijaji.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Sawa.
60.
1,
So sasa hivi nimefika 60 ama si?
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
70,
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
80,
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
90.
Na alikuwa ametuambia amefunga 10 10.
Amefunga 10 10.
Hizi ni 90,000.
Mzee, kwa hii pesa tumepata hii 90,000.
Amedanganya.
Na ulikuwa umesema umefunga 100,000. Mbona hii ni inakuwa ni 90,000?
Aya, wacha tuanze tena.
Hesabu tena.
Hesabu hiyo, hii iko sawa.
Hiyo iko sawa. Tumehesabu moja moja hapa.
Wacha tuhesabu ingine tujue kama bado iko nini.
Moja tu hii umefunga kwa hela ngapi? Hii.
Hiyo kimoja.
Tunataka kuhesabu na tujue. So sasa hivi hii ni 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. So hii ni tunasema ni
Hiyo ni elfu, kila kibando ni 100,000.
100,000. Na ziko vibande 10. So hii ni milioni 1. Na nikuulize, vile umeleta hii pesa, umetoa na roho yako yote, hakuna kitu mwenye anaenda kuitumia, hakuna kitu yoyote itaenda kumfanyikia.
Ataenda atumie, akiendelea na raha zake, akitaka kujenga, akitaka kukula na marafiki zake, kuna chochote kitamdhuru.
Najua mzee, hujajua ni nini namaanisha. Kuna kitu ambayo ninamaanisha. Hii hela nikiangalia, kuna kitu ambayo umeifanyia.
Brighton Thee PL Street ni chafu. Ni chafu.
Sasa hivi msichana wangu ako sawa, alikuwa amefenti kidogo.
Nisaidie na hizi.
Mela, Sasa hivi unasikia kivipi?
Natulia.
Hmm? Na ni kipi kimefanya mpaka nimeona umefaint?
Ni furaha.
Furaha. Vile mi nilikuwa nimesema, mi nitahakikisha umepata mali yako.
Yule Mlianguku kwani alikuwa anajua tuko hapa?
Aya.
Mlianguku ndio huyu bwana. Eh?
Na amejua aje tuko huku?
Daktari, kwani Mlianguku amejuaje tuko hapa?
Hii ni mambo ya kazi yangu.
Anaimba.
Naona kila mtu ameweka tezo ni ya Mlianguku vile anakuja.
Haya Mlianguku.
Hii nguo amevaa inakaa ya kanisa. Alafu upewe.
Yes.
Mlianguku, naona unakuja ukiimba. Hata sisi tuambie hii furaha ambayo uko nayo, hata sisi tuko na hiyo furaha
Ni kwa sababu ya kuokoka.
Tafutie kiti, tafutia Mlianguku kiti.
ya kuokoka.
Hebu angalia ile sehemu nyingine kwa ile kona.
Nikuulize kitu moja. Uko na uhakika kweli umeokoka ya
Atulia tu hapo. Wacha niendeni huko.
Kuna kiti pale.
kuamini Mungu kabisa?
Hiyo kona nyingine.
Kabisa.
Haya.
Nimeokoka na kitu kimoja. Nashukuru kwa sababu tumekutana tena.
Melan, itabidi umekaa hapa mama.
Na kitu kingine ni kwa sababu wewe tulikutana na ukaniweza nguvu zote ambazo nilikuwa nazo.
Njoo kaa hapa.
Nikakuweza kivipi?
Nataka Mlianguku akae hapa karibu na doctor. Wasikaribiane na Melan.
Nguvu. Naona mimi nikaona umeniweza na nikaona nijitahidi sasa nikae kama mtu ambaye anamjua Mungu.
Lakini nimeona umefika hapa umenisalamia mimi na niko na wenzangu hapa, hujawasalamia bado.
Mweke hapa.
Oh, hata wewe ndio tumekutana mtu wa kwanza, siku ati nimekataa kuwasalimia. Hakuna vibaya naweza nikawasalimia.
Nimsalimie daktari.
Msalamia haina shida.
Usiwe na woga, nimekuwa mtu mwingine sasa, kiumbe mpya.
Eh?
Jamaa anajifanya siku hizi.
Madam, huko jitahidi.
Jita?
Jitahidi. Asifiwe.
Amen.
Asifiwe.
Tena amen.
Asifiwe.
Amen.
Okay.
Unaendelea?
Uko fiti.
Nakukumbuka vizuri sana.
Unikumbuka?
Na naomba angalau wewe ubadilike na uokoke, ukae kama mimi.
Na mimi nimekula Biblia sana bwana.
Uwe kiumbe mpya. Mambo yale ambayo ulikuwa nayo waachane nayo kama mimi vile niliacha.
Mambo gani hiyo Mlianguku?
Kwani ilikuwa mambo gani wewe?
Mambo ya zamani waache, uyashike mapya. Mko tu.
Tuko? Vile nimefika hapa, nilikuwa naongea na wenzangu hapa lakini wewe umetokea.
Nimetokea nikaona wacha nifike hapa kuje kidogo tu kwa shughuli.
Na ni shughuli ipi nimesikia umesema ukuja kwa shughuli? Ni shughuli ipi ambayo umekuja?
Ilikuwa nimeonelea kuna zile ama ile mali nilikuwa nayo ya huyu msichana, na ndio kwa sababu ya wokovu ambao Mungu amenipa, nikaona ni heri nimregeshie mali yake ambayo nilikuwa nayo. Na kuna zile pesa yenyewe ni mali yake, kwa sababu hizi pesa nilikuwa naletewa na Musyoka, na badala ya kukaa na huo unyama nikaona ni heri nimregeshie mwenyewe, kwa sababu Musyoka alikuwa anachukua mali kutoka kwa huyu msichana.
So sasa hivi umesema umekuja kulegeza pesa ambazo Musyoka alikuwa anakupatia.
Ananipatia kwa sababu sasa nilikuja nikagundua haikuwa mali yake, ilikuwa mali ya msichana mwenyewe.
By the way, so kitu ambayo furaha ambayo ama zawadi ambayo nilikuwa nimewaambia already mganga Mlianguku hapa amesema. Na Melan, hiyo ndio kitu ambayo ni kimefanya mimi nimewaita hapa. So zawadi yenyewe ndio hiyo, amesema ni pesa ambazo zile ambazo alikuwa anapatiwa, leo hii ndio amekuja kufanya nini? Kurudiza. Na mzee,
Niambie.
Wakati tulikuwa tunaonyesha huyu msichana wangu nyumba.
Lakini kuna jambo nilikuambia. Wakati nilikuwa nikitembea tembea huku uzimuni, wakati huo ndio nilikuwa naitwa mzee. Lakini siku hizi nimekuwa mwokovu na nimekuwa mtu mwingine. Inafaa uniite jina ambao nilikuambia.
Jina lipi? Hebu kama nimelisahau nikumbushe.
Nilikuambia naitwa Julius Mwokovu.
Julius. Julius Mwokovu. Wow.
Julius Mwokovu. Haya, Julius Mwokovu, kwa usalama lakini leo umetuletea nini?
Ndio sasa jina. Niko poa na mimi sio
Kwani uko na majina ngapi?
Umebadilisha jina.
ati ya kwanza nilikuwa naitwa Mlianguku kwa sababu wakati huo nilikuwa mtu mwingine, nilikuwa mtu mwovu wakati huo, lakini sasa nimebadilika na nikawa
Mm. Ya pili.
Na nikuulize Julius, nikuulize hii jina yenye umesema hapa si lilo jina uliokuwa umesema tukiwa
kiumbe mpya.
Ndio, yeah.
kwa ile nyumba tukionyesha msichana wangu hapa. Kuna jina ambalo ulikuwa umesema.
Hiyo jina yote ambayo iko na uhusiano na neno la Mungu
Umeshabatizwa ndio ukabadilisha ama?
inafaa kuwa ya maana sana.
Lakini kuna kitu moja mimi.
Anaepa maswali.
Kuna kitu
Doctor, sababu ya muda, hebu tuambie Mlianguku amekuja kufanya nini hapa, ndiposa tujue kitu ambacho tunafaa kufanya wakati mwingine sasa hivi.
Vile nimewaambia, vile tulikuwa tumekaa hapa na nyinyi, niliwaambia kuna zawadi ambayo ama kuna mazuri leo inatarajia kupatikana hapa. Na vile niliwaambia naongojea Mlianguku, mganga Mlianguku afika hapa ndio nikaweze kuongea ni mazuri yapi ambayo nimewaitia hapa. Na already Mlianguku mwenyewe ameshaongea, nimesikia amesema yeye amebadilika jina, anaitwa Julius. So yeye mwenyewe amesema vile yeye ameokoka na vile yeye ameonelea
Tena Pastor, tena Julius Bishop.
Bishop. Aya. So vile yeye ameongea amekuja.
Siku hizi neno la Mungu imeingia ndani yangu na hata ninaendelea na kubadilika.
Kanisa ulisema inaitwa aje?
Na kama singekuwa nimebadilika, singeona nirudishe hii mali Musyoka alikuwa ananiletea niletee
Kanisa.
Na nikuulize Julius.
huu.
So sasa hivi vile tunaongea na wewe, hiyo pesa ambazo umeongea umekuja nazo
Mali niko nayo.
iko wapi?
Ndio hii.
Hii yenye umeweka kwa hii mfuko.
Ndio mali hii.
So Mr. Brighton na Melon, vile nilikuwa nimewaambia leo hii tunataka Melon arudishiwe kiasi cha pesa ambazo Musyoka alikuwa anapatia Mlianguku hapa, na Mlianguku mwenyewe alisema yeye amepata uokovu na amebadilika, so anataka kufanya nini?
Ama unataka nitoe nidhibitishe?
Kugeuka akuwe mtu mwema. Akasema na kuja na kiasi ambacho alikuwa amepatiwa, na leo hii ndio imefanya mimi nimewaita hapa, na kiasi kenyewe ni hiki amesema ako nacho hapa. So tunataka tuambie ni kiasi ipi na kitoe.
Tena pesa tele tele na mingi mobu. Ile Musyoka alikuwa ameniletea. Kusema kweli, kuokoka ni kitu cha maana sana.
So wewe mwenyewe uliona sio vizuri.
Na kama ungeniweza nguvu, kama hukuniweza nguvu, hii pesa singerudisha, lakini kwa sababu ya wokovu na saa zingine kunishinda nguvu, nikaona wacha niregeshe hii mali kwa mwenyewe.
Oh, so sasa hivi tutapatia Mr. Julius Mwokovu, amesema yeye ni bishop, akaweze kuendelea kutoka hapa, atuambie hii mali ameleta. Hata mimi mwenyewe sijaiona, ama wewe mwenyewe umeiona? Okay, tujue kama ni ukweli na ni kiasi ya
Hii ni mfuko na mali iko ndani.
haya. Wakati ni wako wewe, tuonyeshe hiyo mfuko ulete tuone hiyo ni kiasi ya ngapi uko nayo.
Na hebu nikuulize, ulinishinda kwa mambo mengi.
Kama yapi?
Uganga wangu ukaisha mpaka nikaona ni heri niokoke. Na kwa sababu uko na nguvu, huwezi ukaambia hii ni pesa kiasi gani niko nayo hapa, kwa sababu uko na nguvu.
Najua niko na nguvu ya kuona na mimi mwenyewe nimejua ni pesa ngapi iko hapo.
Na siwaambie, waambie kabla sijaanza kutoa.
Lakini kwa sasa unajua, nisikize Julius, umesema wewe ni mwokovu. So hatutaki kutumia hizo nguvu, wewe mwenyewe umejua umekuja na kiasi ya pesa ngapi. Na mimi mwenyewe wakati tumekutana, wakati ulikuwa tumepatana hao, sikuwaambia kumbe wewe unakuja na pesa. Niliwaambia mimi nakuongojea. Na ukishafika hapa, mimi nitawaambia ni maswali gani.
Lakini sikatai, ni kweli. Lakini singebeba shamba, Musyoka kuniletea shamba, Musyoka niletea pesa.
Okay, juu kwa sababu umesema niko na nguvu ya kuangalia hii pesa.
Na ndio ungejua mimi nalete pesa Musyoka ambazo alikuwa ametoa kwa huyu msichana.
Hii pesa yenye uko nayo nataka uiekelee hapo chini na ni milioni 1.
Okay. Nimeamini wewe kwa kweli uko na nguvu zaidi.
Na iekelee hapa chini tu.
Nimeamini. Sasa ni mali.
Tunajua ni mali na umekuja nayo. Ulikuwa umeibeba kwa mfuko ya ledi, umetoa ndani na pato umeweka kwa paza. So tunaiomba iweke hiyo pesa hapa chini.
Na hebu nikuulize, hapa tuko uko na bunduki ya kuchunga kwa sababu ile nimebeba ni mali.
Sisi hatukwangi na bunduki, lakini
Unaamini nini wewe?
Mlianguku ulikujaje na hiyo hela? Hujakuja na bunduki ama uko nayo?
Mimi nilikuwa na nimetembea na uwezo na nguvu za Mungu. Na ndio zimeniwezesha nikafika hapa.
hata sisi tuko na uwezo wa Mungu. Mungu ndiye yuko hapa mahali sisi tuko. So wewe wekelea hapa hiyo mali ambayo unasema ni mali mingi ili tukaweze kuionea ikiwa hapa.
Oh. Nitaanza kuhesabu moja moja.
Mimi sijakwambia kwanza uhesabu, nimekwambia kwanza iekelee hapa.
Oh, ikiwa hivyo.
Melan, vile unaangalia na vizuri ameangaliza mahali huko. Hii ndio pesa ambayo alikuwa anapatiwa. So tunataka asimame tu aimwage kutoka hapo, aitoe hapo ndani kwa hiyo mfuko, kwa hii paza mahali imewekwa, aidondesha hapa chini ili sisi tuone ni pesa ama ni makaratasi. So mzee, tunataka vile
Bwana Julius niite hivyo, Mwokovu, Bishop.
Bwana Julius Mwokovu, tunataka utoe hii pesa mahali hapa ndani. Hiyo mfuko iweke kando. Tunataka kuona pesa peke yake.
Hii.
Hata hii ingine utaiweka mahali umewekelea ya leo.
Oh, kwa sababu ni mwage.
Imwage tu. Tunataka.
Pesa imwagangu hivyo. Pesa inatolewa ikihesabiwa.
Mimi ndio aitoe basi. Utoe, mimi sijakwambia hesabu.
Musyoka alikuwa ameleta mali. Na kama si kuokoka, hii singerudisha.
Njoo kaa hapa.
Nataka ukae ukijua hivyo.
Kuna simu ambayo nimepigiwa nataka nipokee. Njoo.
Mimi.
Karibia hapa. Nishikie daktari.
Naona msichana, wokovu ni kitu cha maana. Kama si kuokoka, hii mali ungeipata. Musyoka alikuwa ameleta mali mingi kwangu. Mali ndio hiyo.
Lakini nikuulize jambo lingine, mbona unatoa hii pesa ukiwa na uoga?
Niulize. Mimi sikuwangi na woga.
Vile mimi nimekuangalia ama nimekutazama, hii pesa hukuwa unataka kuitoa. Ama sisi wenyewe tumekulazimisha kuja kuleta hii pesa hapa.
Sikulazimishwa na mtu, lakini nimeona ni heri niregeshie mwenyewe.
Na mbona wewe mwenyewe kuitoa kwa hiyo tuseme mfuko ama paza, imekuwa ni kama unachifuta ama kuchikokota kutoa ndani.
Unajua, lazima ukitoa kitu ambacho kilikuwa chako na ulikuwa umeletewa, ukikitoa lazima utoe na shida. Hata isipokuwa tuseme nimeokoka, lakini kupokonywa kitu hiki hivi hivyo.
Kwa hiyo hujatoa na roho moja.
Ni roho moja, lakini kupokonywa kitu hivi ambao mali ilikuwa yako, kitu mbaya sana.
So mzee, hii ndio pesa ambayo ulikuwa umepatiwa na kijana ambaye alikuwa unataka kumfanyia kazi.
Nilikuwa si ati nilikuwa nataka, nilikuwa namfanyia kazi.
So nataka hii pesa iweke kando kando. Kile hii pesa kila moja ionekane hivi. Hivi tu.
Ikae hivyo.
Mimi sitaki uisambazize, nataka uipange tu. Unaona vile nilikuwa nimeanza kuipanga?
Oh, uipange hivyo.
Hata unaweza panga laini mbili tu.
Mbili. Hivyo. Basi unajua kupokonywa mali ikiwa ilikuwa umeletewa ni kitu mbaya.
So sasa hivi msee, hii ni 1,000,000. Na kwa hii kidunga moja tu hivi umefunga kwa hela ngapi? Hii.
Hiyo.
Tunataka kuhesabu na tujue.
Kimoja.
So sasa hivi hii ni 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. So hii ni tunasema ni
Hiyo ni elfu, kila kibando ni 100,000.
100,000. Na ziko vibande 10. So hii ni 1,000,000. Na nikuulize, vile umeleta hii pesa, umetoa na roho yako yote, hakuna kitu mwenye anaenda kuitumia, hakuna kitu yoyote itaenda kumfanyikia.
Ataenda atumie, akiendelea na raha zake, akitaka kujenga, akitaka kukula na marafiki zake, kuna chochote kitamdhuru.
Unajua mzee, hujajua ni nini namaanisha. Kuna kitu ambayo ninamaanisha. Hii hela nikiangalia, kuna kitu ambayo umeifanyia.
Kitu kama nini?
Na kabla hiyo hela sijaihesabu, wewe utuambie.
Wewe unaona nini? Chochote nimefanyia hizi hela.
So pesa hajaitoa kwa roho moja.
That's why ninamuuliza hii pesa yeye mwenyewe ameitoa kwa roho moja. Na hii pesa vile ameileta hapa, kuna kitu ambayo ameifanyia.
Sasa hebu nikuulize, kumaanisha sijaitoa kwa roho moja, kwani mtu anakuanga na roho ngapi?
Lakini unajua daktari huyu amesema amepokonywa. Amesema amepokonywa. Sio?
Sijampokonya mimi.
Amesema amepokonywa pesa.
So nani amekupokonya pesa?
Eh?
Nani?
Nani mwenye kunipokonya? Nimeona sija kwa ati kupokonywa, nimesema mali kutoka kwako iende kwa mtu mwingine na ilikuwa yako. Hiyo ni kitu inakuanga ngumu, isipokuwa uwe na roho safi na roho ya utu.
So unamaanisha umeleta pesa lakini hauko comfortable.
Hii pesa ilikuwa yako ya ukweli. Mbona unapeana kama ilikuwa yako?
Hebu nikuulize swali moja. Saa hizi pesa nilikuwa naletewa na Musyoka na ilikuwa inatoka kwa msichana ambaye alikuwa rafiki yake huyu, si ni kweli? Ilikuwa imeletwa kwangu. Sasa baada ya Musyoka kuileta kwangu, hiyo pesa ilikuwa ya nani?
Nikwambie kitu moja, hiyo pesa umeirudisha kwa manake umegundua pesa haikuwa yako, sio?
Haikuwa ya Musyoka.
Na pia haikuwa yako, sio?
Sasa kile kimenifanya niirudishe
Ni venye ni ya wenyewe.
ni kwa sababu nimeokoka na nikajua Musyoka hii pesa haikuwa ya haki na ilikuwa inafaa iwe ya mwenyewe.
Na mwenyewe umegundua pesa haikuwa yako.
Yenyewe nimegundua
Lakini kwa nini sasa useme pesa umepokonywa?
Si upeane hii pesa na roho moja.
na roho moja
Wachana na ile kinyongo ile.
Na hata umesikia daktari amesema kwamba kuna kitu amefanyia hii pesa.
kweli.
Amesema hivyo.
Kitu kama nini?
Wewe ndio unafaa utuambie.
Sasa wewe ndio unapaswa kutuambia.
Sisi hatuna uwezo wa kujua. Daktari ndiye ana uwezo wa kutuambia nini inafaa kufanyika.
Sasa ikiwa kuna kitu mimi sijui, labda daktari anaweza akajua.
Tutajua tu sasa hivi.
Ziko clean.
Kabisa ni safi mali
So uko sure hii pesa zikikuwa handover kwa Melan hazitamdhuru?
enyewe, ataenda akule,
Zitanisaidia.
Hizi pesa kuna kitu amefanyia, manake daktari amemuuliza umeweka kitu gani hapa?
tamsaidia na aendelee.
Kuna kitu hutaki kutuelezea wewe, lakini
Kitu kama nini wewe?
Tutajua tu hapa.
Mliangu, sorry. Justus, nikuulize, ni Julius, sorry.
Julius.
Julius, nikuulize hizi hela zilikuwa zinatoka kwangu.
Kwako.
Musyoka anazitoa kwangu, anazileta kwako.
Kwangu.
Kwa hiyo umeonelea hakuwa ananifanyia haki.
Enyewe ndio ni sababu nimeona nikuregeshie hela zako.
After hizo vitu zote nimemfanyia nini, wewe mwenyewe umekaa ukajiambia hajanifanyia haki, wacha urudishe.
Nikuulize, hizi ndio pesa zote alikuwa amekuletea ama zingine ulikuwa ushatumia? Sasa hizi ndio zilikuwa zimebaki.
Sasa hizi ndio nilikuwa Musyoka amelete na ndio nimeona hata wacha niziregeshe kwa mwenyewe na roho safi.
Mimi sitakuuliza. Na roho moja. So hizi ndio zote alikuwa anakuletea umfanyie kazi yake.
Okay, Musyoka.
Oh.
I mean sio Musyoka. Umesema wewe ni Julius.
Ukweli.
So hii pesa tunataka tupatie mwenyewe na Melody, hii ndio mazuri ambayo nilikuwa nimekuambia.
Asante daktari.
Vile nimeenda huko kuna mambo ambayo nimeenda kuangalia. So nataka nikukabidhi hizi pesa kwanza ndio nikwambie ni nini. Na mzee, najua vile tunaendelea kumpatia pesa.
Nashukuru.
Kabla mimi sijamaliza wewe useme kila kitu. Usianze kudanganya. Obvious kila kitu vile nimeenda huko nimeangalia vile wewe umefanya mambo zako na ni kini ambacho umeleta hii pesa, ni nini umekuja kufanyia hii pesa.
Kudanganya aje? Kudanganya. Pesa haijafanyiwa chochote.
Aya, najua juu mzee, najua wewe umesema umeokoka na wewe ni mchungaji.
Pesa imefanywa kurudishiwa mwenyewe.
Najua kama wewe ni mchungaji ingekuwa ni vyema wewe mwenyewe useme, lakini vile umekataa, leta hiyo pesa tuhesabu tukaweze kukabidhi mwenyewe. Toa kipune moja moja tu tunahesabu tu ukiangalia. Gidi, I think inakupatia kazi ya kuhesabu. Utakuwa mwaraka kidogo ndio kuna mambo ambayo nataka mzee Mlianguku aniambie hapa.
Haya, tunaweza anza.
So ni kujihesabia ama unahesabu kila mtu asikie?
Eh?
Eh? Najua ndio maana mimi nimekupatia hiyo kazi. So sasa wewe ukihesabu hivi, si utahesabu zingine hapo ukijificha nazo.
Okay, nitakuwa na hesabu zikifika 10 napea huyu. Ziko sawa hivyo? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
Lakini mimi ningeomba tu.
Ehe.
Naona hiyo umefika 10 mpatie. Kama unahesabu pesa, hesabu tu moja,
Haya, sawa.
mbili, tatu, kila mtu akiona.
Sawa. Okay. Sawa.
Isikuwe sisi tumekuja hapa Mlianguku amekuja kutupatia makaratasi.
Haya, sawa. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 1 2 3
Na wewe kutuambia hiyo ngapi imefika?
20,
4 5 6 7 8 9 10.
30,
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
40,
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
60, 50.
Hebu nikuulize
Ni furaha.
Umechanganyikiwa.
daktari.
Ngoja kwanza
Ni furaha.
Ni furaha.
tuhesabu jamani.
1 2
Tuendelea na kuhesabu.
Ni furaha, msinijaji.
3 4 5 6 7 8 9 10.
Sawa.
60.
1 2
So sasa hivi nimefika 60 ama si?
3 4 5 6 7 8 9 10.
70,
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
80,
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
90.
Na alikuwa ametuambia amefunga 10 10.
Amefunga 10 10.
Hizi ni 90,000.
Mzee, kwa hii pesa tumepata hii 90,000.
Amedanganya.
Na ulikuwa umesema umefunga 100,000. Mbona hii ni inakuwa ni 90,000?
Aya, wacha tuanze tena.
Hesabu tena.
Hesabu hiyo iko sawa.
Hiyo iko sawa. Tumehesabu moja moja hapa.
Wacha tuhesabu ingine tujue kama bado iko ni 1 2 3 4 5 6 7 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
20.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
30.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
40.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
50.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Tumefika?
Pesa ni yako, unafaa ujue.
Tulikuwa 50, tulikuwa 50, 60.
60.
Ah. 1, 2, 3,
Nimechanganyikiwa, niko na furaha.
Oh, mali kwa sababu ya kuwa na
4, 5, 6,
Niko na furaha sana.
oh.
7, 8, 9, 10.
70.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
80.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
90.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Ulihesabu vibaya. 10.
10, eh.
100.
100.
Aya.
Hii ndio iko sawa, hii ingine iko 90,000.
Aya.
Hai iko 90,000. Leta kidogo tu. Hii kuna maswali kwa
Wacha tutaihesabu tena hiyo, huenda kuna pahali tumejichanganya kidogo.
Haya, acha tuweke hapa kwa lisiki tu.
Eh?
Hatuwezi jichanganya jamani.
10,000 si ni mingi, si ndio? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
10.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
20.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
30.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
40.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
50.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
60.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
70.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
80.
8. 1, 2,
Hii ni furaha inafanya wewe.
Eh, ni furaha ama ni nini?
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
90.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Hii iko sawa.
100, guys.
So toto hizo ni ngapi?
Hizo ni 290.
So pesa tuko nayo ni hiyo 200. Hii 90 weka kando kwanza. Si ndio maana nimeiweka hapa kando. Na tuendelee kwanza na kuhesabu hii.
My property.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
10. 20.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
30.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
40.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
50.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
60.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
70.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
90.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
Mia.
Hii ilikuwa imefungwa na mbili juu, mbili juu, so wache hizo tuweke wapi? Tuweke hapo. Huenda alikuwa amechanganya. So hapo imebaki ngapi?
8.
Imebaki 8.
8K.
8K.
So hii imefika 100.
Eh, hii ni 100.
So we have 300,000 for now.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
Yeah. 10.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
20.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
Hesabu vizuri kweli. Hebu rudia hiyo. Naona ni kama haijafika.
1 1.
Hii hapa.
Hizi ni 20.
Hizo ni 20.
Ndio.
Yeah.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
Imefika.
Hiyo ni
30.
30.
30. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
40.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
50.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
60.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
70.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 8. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
90.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Ai, kuna zingine alikuwa amefunga mingi. Hapo
So zimebaki 6.
100, guys.
hapo imebaki sita.
Now tuko na 400,000.
Aya, we. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
10.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
Kwa sauti kidogo.
20.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
30.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
40.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
50.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
60.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
70.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
80.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
90.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Hey,
100.
Zimebaki 4 sasa.
kuna zenye alikuwa amefunga mingi mingi.
Ni kama alikuwa amehesabu vibaya.
Najua.
Guys, tuko na 500,000.
Mamilioni mangapi?
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
We are still counting. 10.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
20.
20.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
30.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
40.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
50.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
Lakini daktari, nashangaa. Mali nilikuwa nimeletea msichana ama ilikuwa ya kila mtu?
50.
Mnatuchanganya, unatuchanganya,
Tungempatia mali yake.
Hebu nyamaza kidogo tumalize kuhesabu, utamuuliza baadaye.
unatuchanganya. Hiyo ni 50 ama ni 60?
50.
Mali ni yake.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
60. 70.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
80.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
90.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
100. 600,000.
600. Mulianguku unatuchanganya.
Nachanganyaje?
Pastor Mulianguku.
Au ungetupa muda kidogo tu tumalize kuhesabu.
Ah, pastor. Oh, kwa hivyo nitoke?
Tumalize kwanza.
Hamna.
Hapana.
Oh.
1 2
Ah, umesema
Oh, sawa.
3 4 5 6 7 8 9 10.
unyamaze tu kwanza.
10.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
20, guys.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
30.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
40.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
50.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
60.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
70.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
80.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
90.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
100.
Zimebaki tatu hapa.
Tuko na 70,000 Kenya shillings.
Eh? 700.
700,000.
70,000.
Sorry,
Wah,
So kwa
700.
madamu ako na furaha.
Ah, 70,000.
Hey.
Nimechanganyikiwa guys.
Ah.
700K so far. We are still counting.
That's true.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
10,
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
20,
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
30,
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
40,
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
50,
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
60,
1 2 3 3 4 5 6 7 8 9 10.
70,
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
80,
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
90,
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
800,000.
Mine.
So sasa hivi hujafurahia tena useme 80,000. Huh?
8, 8 ama 9, 8.
Nimefocus.
800. Wa!
800,000.
Kumbe kuhesabu mita si kazi mingi. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
10,
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
20,
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
30,
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
40,
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
50,
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
50.
60.
60.
Eh, mpaka Mulianguku kwa macho. 1 2 3 5 6 7
Amesema anaitwa Julius.
Julius.
8 9 10.
70.
70,
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
80,
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 1 2
90.
90.
1 2 3 4 5 6 7 8. Huh?
Hesabu vizuri.
Hizi hizi pesa
1 3 4 5
80,
kweli.
80.
6 7 8 10.
Eh, hizi ni 80.
Eh?
Hizi ni 80.
Hamna bana nyinyi,
Mshaanza kunichanganya.
Hizi ni 80.
mpe hesabu vizuri.
Eh?
Hizi ni 80.
Hesabu tuone.
8
Hizi ni
Hebu hesabu hizi tuone.
sawa.
80.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
90.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
Yeah.
Hapo ilikuwa imebaki ngapi?
Tatu.
Sawa, hii ndio zimebaki.
Hebu ujaribu sasa kuzihesabu kwa umoja.
Wow. Ah, so tuhesabu hizi, si ndio?
Yeah.
1 2 3 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
10.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
20.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
30.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
40.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
50.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
60.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
70.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
80.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
90.
90.
1 2 3 4 5 6 7 8 9.
Yeah, ziko 9.
Okay.
So hii hapa imekosa moja.
Hapo
1000 is missing.
Imekosa moja.
imekosa moja.
Yeah.
So mita si mita bila thao.
Na ulituambia ni mita. This is not 1 million.
Mita si mita, mita si mita bila thao.
Yeah.
Bila dhao.
Bila thao.
So, Gidi, naomba tu
Mko na hakika
mzee Mlianguku
Tumehesabu vizuri, si tumerudia hizi.
tunahesabu.
Julius, naomba tu nyamaze. Niko na jambo la kuongea. So patia Melan hiyo pesa.
Hata wacha nimpatie mpaka mkoba wa kuweka.
So, mimi sijakwambia mpatie mfuko, weka hizo mfuko zako hapo kando. So, sikilia hiyo pesa kidogo tu hivyo. Aje kuna mambo ambayo nataka kufanya huko, tarudi niwaambie ni nini kinaendelea.
Okay.